Naam, shukran Masai. Kwingineko, vijana waliolaghaiwa mamilioni ya pesa na kampuni ya First Choice iliyoko mjini Eldoret hii leo wanakutana mjini humo kuishinikiza serikali kumkamata mkurugenzi wa kampuni hiyo ili warejeshewe pesa zao. Vijana hao wameapa kuandamana hadi nyumbani kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo hadi pale watakapopata pesa zao. John Wanyama anaungana nasi hivi sasa kwa maelezo zaidi.
Huyo anatoka Bungoma.
Naam, baada ya mahangaiko na kutafuta haki, imekuwa safari ndefu kwao. Vijana ambao walikuwa wamepea kampuni ya First Choice pesa zao wakifikiria kwamba wataweza kupewa kazi, hadi sasa bado wanalilia haki na wanaendelea na safari hii ya kutafuta haki. Wamekongamana hapa hii leo tuweze kusikia wanayapi ya kusema. Kirui, tumeweza kuona mkiwa kwa mara nyingi mmeenda kule Senate, mmekuwa kwa bunge ya County Assembly. Tatizo ni nini? Mbona sasa mnajitokeza kuishinikiza serikali pengine kumkamata huyu mkurugenzi wa kampuni hii kuwapea pesa zenu?
Shukran sana Citizen. Citizen imekuwa ni partner kubwa ambayo imesaidia kwa light hii mambo ya First Choice na ulaghai ambayo imekuwa ikiendelea Uasin Gishu. So tunaombea Citizen, at least reporters na the entire station. The main purpose ya kuja katika hii kongamano leo ni kwa sababu Senate ilitoa recommendations ya kwamba they should be implemented within 3 months. Hiyo 3 months imeisha. So we are now raising issues pertaining that recommendation ya Senate of Kenya. One, walisema Judith akamatwe na apelekwe kotini. Mpaka leo hajakamatwa, polisi bado wanasema wanafanya uchunguzi. Ya pili ni ya kwamba afunge ofisi yake, mpaka leo ana operate, hajaifunga ofisi. Ya tatu ni ya kwamba board ya NEA iwe disbanded, mpaka leo CS wa Labor hajaifanya, hajaitekeleza. Ya nne ni ya kwamba aicirculate ya kwamba First Choice is no longer operational na iwekwe katika gazeti mbili ya Kenya mzima ambayo ina circulation katika Kenya mzima, mpaka wale hawajaifanya.
Judy anasema kwamba amewarudisha pesa. Umepata check ama imekuwaje kwaje tena ati imebounce?
Jambo la kwanza ningependa kujitambulisha kwa majina, naitwa Joel Lulei. Mimi nimeanza kutafuta usafiri kwenda nje 2021, na tangu 2021 imekuwa nikipikwa maneno kombo hivi, wamekuwa wakinichenga chenga hivi. Pesa kwanza nilikuwa nimelipa 160 Jack, nikangojea check kutokea November mpaka 30th of January, siku yenye nilikuwa nimeandikiwa ni deposit hiyo check. Kufika kwa benki, benki naye akaniambia hiyo account haiwekwangi pesa. Benki wenyewe wakamulika hiyo account yake mpaka akaniambia hii hatuwezi sasa weka hii check yako, mpaka wenyewe wananiandikia account number yangu kwa hii check. Anasema hapana, hii check hatuwezi ongea na juu. Inawezekanaje tumevumilia alafu mtu anakuja anatuandikia bouncing checks. Tena ukijaribu kuuliza pesa yako anakutishia kukushika.
Ningeomba sana mambo ya Senate iweze kufuatiliwa, the recommendation iwe implemented. If it will not be implemented in 2 weeks time, we promise to go to Chepnoet, we promise to demonstrate to Chepnoet because hatuna First Choice Judy hatumpati kwa ofisi yake, so tunaenda kwake, tunaenda kumtafuta nyumbani. In 2 weeks time to come, you will see. Yeah.
Asante sana. Vile umeweza kusikia ni kilio cha haki kutoka kwa vijana hawa ambao wanasema kwamba wametaabika na wameteseka kwa muda mrefu. Wanashangaa ni nani atakayesikia kilio chao, kwani imekuwa muda mrefu, lakini hadi sasa bado wako katika safari ya kutafuta haki na hawajui ni nani serikalini anayefumbia swala hili macho, hataki kuliona na hataki kuwashughulikia. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.